Sasa sina maneno mengi. Maneno yangu ni kwamba sipendi kuona vichaka humu visivyotumika kuzalisha. Mimi nataka ranchi hii itumike ipasavyo kwa ajili ya uzalishaji. Nimeambiwa viko vitalu kadhaa ambavyo vyote vina watu wanaofanya kazi ya uzalishaji. Ni jambo jema. Nataka watu wote wanaofanya shughuli zao hapa wanenepeshe mifugo na kwenda minadani, mnanunua ng'ombe wa wenyeji katika minada, mnawaleta hapa, wananenepeshwa. Nimeagiza idara yangu ya masoko ijiandae kuwatafutia kila mwenye kitalu kumuunganisha na masoko. Tunataka ile azma ya Mheshimiwa Rais ya mifugo tulionayo ilinufaishe taifa letu ionekane kwa vitendo. Tuongeze pato la taifa letu, tuongeze pato la Mtanzania mmoja mmoja anayeshughulika na ng'ombe. Ranchi itumike vizuri, iwe ni sababu ya kupunguza kama sio kuondosha kabisa migogoro ya wakulima na wafugaji nchini. Hayo ndio maono ya Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tumejipanga, tutaimarisha miundombinu ya ranchi, tutaanzisha skimu za unenepeshaji hapa hapa ndani. Hata ninyi wenye vitalu, kadiri wataalamu watakavyonishauri, lakini katika maeneo baadhi yatatumika pia kwenye kuongeza uzalishaji kwa kutumia unenepeshaji, hata mule mule katika vitalu vyenu. Kwa pamoja tunatengeneza skimu zile za unenepeshaji. Lakini nataka hapa pazalishe majani mengi sana. Yale maghala wakati wote yawe na majani mengi sana. Ikiwezekana tutengeneze na maghala mengine, sio yale yale tulioachiwa na mkoloni mpaka leo bado tunayo hayo hayo tu, la kwetu hatujatengeneza. Ni aibu kweli, si kweli mwenyekiti? Ina maana sio watu wa leo hatuwezi. Kila lile ghala linahitajika lijae bales, yale marobota yale 100,000. Ni marufuku kumuona ng'ombe wa jirani hapa au katika mikoa mingine kama vile Arusha na Manyara anakufa eti kwa sababu amekosa majani. Katika taifa hili ambalo ardhi ya kutosha tunayo, mvua nyingi tunazo, maji tunayo ya kutosha, ni aibu kuona ng'ombe anakufa kwa sababu hana malisho. Hiyo iwe mwisho. Yes. Kwa hivyo tunataka hapa tumwagilizie, kama pale leo naona wanamwagilizia, basi hapa kutakuwa pawe na mashamba ya umwagiliziaji ili kipindi cha mvua majani yajae na kipindi cha kiangazi majani yajae. Sisi binadamu wakati wa kiangazi kikali huwa tunajihami kwa kupelekeana mahindi yale ya nafuu, ya bei nafuu. Kweli si kweli? Kwa nini ng'ombe wetu na mbuzi wetu na kondoo wetu sisi tunajiokoa, lakini wao wanakufa mpaka inabaki mifupa? Na wenyewe tuwaokoe pia vile vile. Hilo linawezekana. Maarifa tunayo na ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ili ng'ombe wasiende katika mashamba ya wakulima, ili ng'ombe wasiende katika mashamba ya hifadhi, waende wapelekewe. Kama kuna shida ya majani watapelekewa, lakini na wao pia vile vile waje katika mashamba ya serikali kujifunza, kwa sababu wapo wafugaji wenye uwezo wa kuyafanya majambo hayo, isipokuwa hawajaamini kama jambo hilo linawezekana hapa na mashamba mengine ya serikali yawe ndio sababu ya kuwaaminisha wafugaji ya kuwa jambo hili linawezekana. Ndugu zangu, naomba ushirikiano wenu. Haya hafanyi mtu mmoja, tutafanya kwa pamoja. Nimeambiwa wako watu wanavamia shamba hili. Shamba ni la umma, la serikali. Ingelikuwa mmelitumia vibaya nyie toka zamani, watu wa Kongwa, leo msingekuwa na hivyo vitalu. Kweli si kweli jamani? Lakini ni kwa sababu mlililinda. Sasa msikubali kuharibu miundombinu ya hapa. Kuna watu nasikia wanakata ovyo miti bila utaratibu, wanakata mkaa. Kuna watu wezi wanataka kuiba mifugo. Msikubali, kwa sababu wanaweza wakasababisha hata hii sera nzuri tunayokwenda nayo tukaiondosha, tukasema tatizo ni nini? Tatizo kumbe ni hawa tuliowapa hivi vitalu ndio wanaopitisha hawa watu. Si balaa hilo? Sasa msikubali. Katibu mkuu na mkurugenzi, hapa tunayo madume mengi sana NARCO, mengi kabisa. Kaeni chini, fikirieni. Hawa watu mmewapa vitalu, mnao hapa ng'ombe zao walizonazo hizo chache, kama ni 5, 10, 20, mnazijua, mmezisajili, si ndivyo bwana? Kama mkuzisajili baki mzisajili, mna mikataba nao. Hebu shirikianeni, fikirieni vizuri, mnashindwa nini? Kwamba huyu mtu aliyoko hapa unayeishi naye asubuhi, mchana, jioni, wewe ng'ombe unao hapa wazuri, wanunuzi huna leo, kwa nini usimkopeshe huyu? Fikiria mfumo ulio mzuri, aje akope kwako, akulipe kidogo kidogo, ama vipi, ili mambo yaende. Sasa unamsubiri mnunuzi atoke Dar es Salaam aje huku, wakati mnunuzi unaye hapa hapa. Hebu mimi nasema, katibu mkuu, fikirieni vizuri. Mkifikiria vizuri, nyinyi ni wataalamu wabobezi. Mimi naamini kabisa ng'ombe hizi za wenyeji wote zinaweza zikabadilika kwa wakati mdogo sana, kwa sababu madume bora yako hapa, na kazi ya NARCO ni pamoja na kuzalisha madume bora, kuuza kwa nani? Kwa wananchi. Ndio azma ya kuwepo kwa hii NARCO. Sasa mpaka mpangaji mwenyewe yuko pale, tena mpangaji mwingine ana ng'ombe 50 anao kabisa. Kaeni chini, fikirieni vizuri, undeni mifumo iliyo bora ili wanufaike hawa. Inawezekana. Tufikirie nje ya box. Inawezekana kabisa yani. Mimi sioni kama haiwezekani. Ni kufikiria tu vizuri ili mali ya serikali ibakie salama, lakini na wananchi hawa wanufaike na uwepo wa hizi mali za serikali ambazo ni mali za umma.